Yule anayejiita ye ni Mshiuma, swati ni Mshiekechi, swati ni Mshalambe, Mshingendo, hayakosea zaidi, lakini sio vizuri. Tafuta mzuri nyumba yako. Kama huko Mshalambe unajitapa huko Mshalambe, kama huko Mshinkobe unajitapa huko Mshinkobe, kama huko Mshekechi unajitapa uwe Mshekechi.
Ngendo TV Online.
Habari ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV. Bwana, leo tumebahatika kutembelea mji wa Kananda na sasa hivi tuko kwenye mji wa Kananda kabisa. Nakwambia hapa ndo chimbuko na sehemu mbalimbali ya Bashinyendo. Na leo Bashi Uma, yes.
Uma.
Hapa ni sehemu ya Bashi Uma.
Uma.
Bashi Uma, eh? Bashi Uma.
Okay.
Sawa, na leo tuko na wazee wetu hapa watatuambia mawili matatu kufuatana na hii kabila. Jambo mzee wangu.
Jambo.
Mzee, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiet Nestor, ni mkaji wa hapa Kananda, nimezaliwa hapa, nimekomalia hapa mpaka nimepata uzee, niko hapa.
Asante sana. Sijui mzee wangu mwingine hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Iola Ete, mtoto wa Bashiuma pa Kananda.
Okay, asante sana. Okay, mzee wangu, tulitaka tujue kwanza chimbuko na la Bashi, yani Bashinyendo, chimbuko lao ni wapi na vipi wako waje katika kijumba chao gisi wameji gisi wapo. Unataka kutuambia hicho kitu mzee wangu? Kama unaweza kuongea Kibembe na tashi.
Sawa sawa, nashukuru tena ni bo Ngendo ali mwana wa Uma. Na okyo Uma abutile bake bana batano. Obuta Ekechi. Ekechi ali Lumanya, ali Lumbwe na chinge nafazi. Obuta Alambe. Alambe na kunge ale Ananda. Ale na Makuwa. Ale na Aungu. Ale na Lumbwe. Ale na Katonje. I maisha machuishi Bashalambe na chingi nafazi mbalimbali.
Okay, sawa sawa. Unatubwila ete bila bitotenda ali ambele. Sawa, tumetaka tumanye sasa. Ngendo sasa tumetaka tumanye sasa ewe Ngendo mwenyewe. Byanyatile vile bake bana bibyo.
Sawa sawa.
Wake nzao kifupi.
Ngendo ali mwana wa Umakili. Bila byabuchilwe Ekechi, Alambe, obuchwa Ngendo na Samba. Ngendo na Samba bali masa. Na yabo echa Inkobe. Na okyo Ngendo make makao Ekwena, Nlongwe, Nkinja, Koa, nake miongoni mba bana ba Umakili ewabutile manga. Ali na bana manga, manga, manga. Na unashungwa atalomo umo mtu aitapini wine nili Nshingendo. Na kumbe okyo mtu tali Nshingendo, aswata ale Nshinkobe, ale Nshalambe. Manga ya betu bana, baba achi na baba lumiana. Bakiibocha Bashingendo, Bashingendo, na kumbi tale Mshingendo. Ale Nshalambe, ale Nshinkobe, ale Nshekechi. Bibi bikyo bachina lya Lambe, lya ende, lya Ngendo. Ngendo. Hapana Ngendo. Ngendo. Ituma lyabula manga sana mbecho Bashiuma. Hii inaona.
Ina maana hapo inakuja kuonekana tulivyoandika sisi Ngendo tumekosea sana.
Peut-être kugeuza Kiswahili, Kifaransa, lakini haikuwake Ngendo. Aki obuchibwa Ngendo. Ngendo, Ngendo. Okay. Ehe, ibyaki obuchibwa Ngendo.
Byangeni manga. Na okyo Ngendo abi na bachi banga?
Eyo mwalimu asangwa tale ano, tuli na mwalimu mkuu ya kinumba ilele yale, Bwana Kabimba Swedi.
Okay.
Nanga muna ba na besoin ya mange mange makutosha. Nuya na moya ne téléphone, nuya na moya no numéro ya téléphone, omuna poser ma mose ma question, no na jibiye mo barabara. Ali okyo Bwana Abimba Swedi Lumbakalwa, i mwalimu wetu, ebona kintu mbecho Bashiuma.
Byangeni manga. Asante ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV. Hapa tuko na wazee wetu hapa, baadhi ya wazee wetu wapo hapa Kananda wanatuambia vizuri kuhusu Bashi Ngendo. Bashi Ngendo, Bashi Uma. Okay, leo tuko vizuri sasa mzee hapa na hapa Kananda, unajua hapa tuko Kananda, hapa Kananda ni asili, yani huu mji ni asili ya kabila gani?
Sio kabila, ukoo. Echumba ya Bashalambe bana ba Umakili. Yenu mbuka ile ya Bashalambe ibanenu mbuka. Ete bile bange Bashalambe bale Lumanya, bange Bashalambe bale mkuwa ito ekeno ile mbuka ya Bashalambe.
Bengeni manga. Sasa twabechu twaungwa kidogo, twaungwa nivo obe kidogo le chef wa hano, wale miongoni wa chef wa hano.
Ine shile chef comme tel seulement ila etu emu abashibuchuma yaloba créé depuis 1962 bino na yaendelea washitumi abatumanga ba mzee Walumanya, mzee Deni, mzee Aaron Akembe, bechu bange ibalo ombola Deni bechu na bwana Huseni mbele elo iwane titulaire ine wake Asego etu emu abashibuchuma na etu emu abashibuchuma tukyo sangana ano ananda siège kila le 15 ya mwechi wa mwenji, kila le 15 ya mwechi wa mwenji, isipokuwa uno mwaa twalosangana le 15 ya mwechi we 8 ichangana na bomo bo matatizo fulani fulani ngela ilisha batu.
Byangeni manga. Sasa tumotaka tumanye chimbuko ya Bashingendo, chimbuko ya wale ale ole chimbuko.
Chimbuko ya Bashingendo ndina obwela ni bungendo ali mwana wa nani wa Umakili.
Na Umakili alosakaka ole.
Umakili alosaka miongoni bila bya chule descendance ya batu. Sungu kama obuta bana oendelea na bange na kungi Umakili obuchwa ndya. Imwalo obuchwewe. Na bibyo etebila binatenda nibo mwalimu kabisa mkuu doyen wa kyo domaine ali bwana Abemba Swedi tali iyo najibi ya mama se maswala ewe.
Byangeni manga. Tumotaka tutoche benu iti bile bazee kwanza banwa ananda. Bile tumotaka tumanye bile batu bamulama bile anwa ananda batu nzee wane unabwela kidogo.
Betu ano ananda tumulama bengine ila tuna matatizo kidogo kidogo magumu tuli mali ma tuli muba batu ushaungano bengine tutumuungano bengine na lyose bazee betu babila mbele balolonga betu tatizo tuli mbele hano njala ili muzi batu na kile ukosefu batu tabamulima bengine kawaida japo balime bilibwa bimuuwa na ardhi usona anga yakona sababu ya vita anga Mungu wakona anga bili miteko yatekera bachungu teka mwikulumu ya ikona ardhi tutumumanya itetera kone azana.
Ngeni manga. Asante ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV. Ebane, sisi tuko hapa leo tumejua baadhi ya vingi kufuatana na kabila ya Bashi Uma. Naitwa Bashi Uma. Kwa hiyo wewe kama unatusikiliza hapo uko Mshi Uma, ukae unajijua kwamba Mshi Uma yuko na baadhi ya watu wengi, usijiite kama uko Nshingendo.
Uma iko na baadhi ya watoto tano. Na miongoni ya wale watoto tano muku yule ambaye tunamuita Ngendo.
Sasa kwa wale watu ambao wanajiita eti kama na wenyewe ni Washingendo wakati hawako Washingendo, wanaweza kufanyaje ili wajielewe zaidi kufuatana hicho?
Kwanza wao wajichukue kwamba ni Washiuma en général. Na kama anaenda kujitapa ile jina ya baba yabo mdogo, swati ya baba yabo mkubwa, sio vizuri. Atafute, afanye utafiti pour que ajue réellement ni Mshingendo. Kama ni Mshingendo ajitape kuwa Mshingendo, kama ni Mshalambe ajitape kuwa Mshalambe, kama ni Mshinkobe ajitape kuwa Mshinkobe.
Vizuri sana. Sasa hao watu ambao wanatoka Kazimia, wanini wanao wajiite Washingendo ama wajiite Washiweni?
Wale ambao wako kule Katonji, Katonji kuna familia mbili zetu. Kuna Washalambe, familia ambayo inayotawala wale pale kama vile Wami, na wana familia nyingine ya Washinkobe ambao wanaitwa Washilongo. Kama vile naweza taja mzee Ishinyambilo, yule pale ni miongoni ya wale Washinkobe Bashilongo ambao wanaishi pale Kazimia Katonji.
Maana na hiyo hao ambao kwa hapo hivyo maana inaonekana ni wa ule mtoto wa mwisho wa nani?
Wa Shiuma, Uma.
Wa Shiuma, maana
Okay. Kobe. Na njoo amezaa watu wote wale Mkobe wenye kuwa Lusuku, wenye kuwa huko Katonje, wenye kuwa huko, wenye kuwa fazi nyingi na Kaboki huku kote.
Sawa, sasa tunashukuru sana mzee wangu, tunashukuru sana kwa muda wenu, na tungeomba siku nyingine tukija kuwatembelea, tuna baadhi ya vitu vingi tunataka tujue. Tunataka tujue kwanza tena kitu tunataka kuulizia hapo hapo hivyo. Je, Kananda sasa hivi inaendelea na hali gani Kananda yetu?
Kananda inaendelea kwa sababu unajua kwamba kama vile nilivyotaja tunishakuwa mchanganyiko wa makabila nyingi, tunaendelea kwa sababu nafasi ambao watu walikuwa wanatega nyama za pori kunakuwa manyumba. Watu ambao kwenye tulikuwa tunatega mangoko ile mitego ya simbiriki kunakuwa manyumba. Tunaona kwamba kijiji kinaendelea vizuri kwa sababu tunapokea wageni wengi wengi ambao wanajiunga na sisi kwa kujenga kijiji chetu cha Kananda.
Okay, na hapo kisi mlikuwa mnaishi zamani kipindi wageni walikuwa hawajakuwepo na hivi kuna kwa wageni vipi, kuna mabadiliko gani zaidi? Au wageni gisi wanavyokuja waje na fujo ama wafanyi aje vipi mnavyoona gisi mnaishi na wageni nyinyi kwenu mnaonaje?
Sisi tunashukuru kuja kwa wageni kwa sababu mgeni anakuja na maarifa mengine mengine na kwamba wageni hawatuletee fujo. Kama fujo inaweza tokea petetre baadaye, lakini hivi tuko nao amani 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 na wale wageni wote Wafurero, Wanyindu, Washi na kadhalika.
Okay, mzee wangu na wewe pia unasemaje kufuatana na election inasemeka hapa hivi juu ya wageni ambao wanafika hapa Kananda?
Wageni wenye kwa hapa Kananda hawaleti fujo, tunaishi nao kikawaida sawa gisi yetu tulikuwa tunaishi zamani. Hatuna matatizo na mgeni mmoja katika kijiji chetu cha Kananda.
Sawa, tulitaka tujue tena kitu kimoja, vipi kufuatana na matibabu hapa, watu wanavyopata matibabu hapa, matibabu yakoaje kwa watu wa matibabu ya hapa yakoaje matibabu zaidi?
Matibabu sisi tuna kituo cha afya hapa, Centre de Santé. Watu wanapata matunzo ni afadhali. Ni afadhali, unajua vitu vya Umoja wa Mataifa, anaweza kupa chakula hakilingani kula mwezi mzima. Lakini kile chakula utakikula mwezi mzima na utakufa na njaa. Na ni kama vile tunapewa matunzo, matunzo nayo iko afadhali kwa sababu ni ya Umoja wa Mataifa, kama vile natoka kusema tuko afadhali na matunzo, tunatunzwa afadhali.
Okay, poleni sana, poleni sana. Vipi, hakuna changamoto zozote, matatizo yote ambayo yanatokea hapa Kananda kweli? Hakuna matatizo yote ambayo yanatokea hapa Kananda?
Hakuna matatizo.
Hakuna matatizo.
Hakuna matatizo kasi tunaishi.
Yale mambo ya vurugu vurugu nini, fujo fujo haya?
Hakuna, hamna.
Okay, sawa sana. Okay. Sasa kitu kingine ni kutaka tujue kufuatana na watu walivyokuwa wanaishi nyinyi kama vile wazee mlivyokuwa mkiishi nyinyi zamani katika mji wa Kananda na watu na vijana wanaoishi sasa hivi, mnaona kuko hali gani kwa tofauti hapa?
Kuko mabadiliko kidogo kwa sababu zamani wa vijana walikuwa wanasikiliza maneno ya wazee wao. Lakini kwa sasa hawatusikilize vizuri, sisi wazee wenyewe wanabakia hawatusikilize. Bado ni vyenu vya zamani vile. Hivi hatuwezi kupata vile.
Okay, byangene nzee wane unabwele ninge una tena vile uongea.
Mboka yetu tubili muishi mbele babile bechu tu becho bechu. Lakini bino ushile mchanganyiko wa makabila. Uli Bafurero, uli Banyindu, uli Bashi na bange bakabila. Na mazingira malunu suku bana balunu lusuku. Bechwala mbele education yetu bile muban lubunga. Batu bose ekolo mwasangane lubunga. Lakini ulunu lusuku lunge bana tabaki usangana lubunga. Bamuyoma video ana bana yake telefone, mwana wa macha ana telefone, ali muchanga telefone, mbitu bishile madibisho ma etwe mabechu babembe. Telefone ile mwadibisha au bingi bitu. Ana yo television iwalo yo osine ichoto a na retard saa 7 saa 8 iyoto. E osi akone na batu mazingira banu eto ile morale lungi. Eshile bibyo tu.
Yangine sana. Be, sasa yeta nina bibyo benu ete bila bazee mwa bundila ibe tunatenda sheria beni yeta na babo batu tabi babo bana mwa bundila sheria beni.
Mbembe akyo tenda nibo wachika na lwake luwa. Angato motenda nibo wachika na lwake luwa eshili abo epindi.
Chicho telefone, unamona mwana wa machabe na telefone yashakulilwa na seki. Wamone mwana wa mbaka na telefone yashakulilwa na seki. Na mla telefone muli maadibisho manga. Bibyo byashikumina bechu sana. Yola nyenge education ule bana lumbakalwa bashili na ngila manga che education tibila binatenda telefone umasine yo mipila ichwa sayanuma iyo asababisha batu sha balungi na mazingira mangine asambila bechu na banu bana ba eno generation.
Bien, kusema kwamba sisi tunashukuru mzee wangu, tunashukuru kwa muda wenu na tunapenda sana, tunawajali sana. Kwa hiyo tungebidi tujue mzee wangu, wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi ni mtu wa miaka 70 na zaidi hivi.
70 na zaidi. Vipi, au una lingine la kuongeza hapo?
Mimi la kuongeza nasema tunashukuru kwa ujio wenu na tunapendelea muwe kila mara kututembelea, mnapata habari nyingine ya kijiji. Na nyinyi mnatuletea ya kule kwenu, tunachangia mawazo pamoja, inatutumikisha vizuri.
Okay, asante sana. Okay, vipi mzee wangu, unataka kuambia watu ambao wanatusikiliza sasa hivi au Washingendo ambao unajua kwa Washingendo ambao wanatusikiliza kwa sasa hivi hapo hivyo. Unaweza kuambia kitu gani kama vile ushauri nini au Washingendo wanatusikiliza kwa sasa hivi?
Kama vile hapa journaliste alikuja nikamsalimu. Wewe uko nani? Akasema mimi niko Mshingendo wa Katonje. Mimi nikasema hamna. Katonje hakuna Washingendo. Niko Mshingendo kweli, niko Mshingendo, babangu ananiambia eti mimi ni Mshingendo. Kuja kusema babu yake Mshimkobe. Kumbe kwa hiyo tujitahidi sisi Washiuma kuja kwenye vikao ambao tunakuwaka navyo hapa. Karibu karibu kila lekenzi ya kila mwaka tunakuwaka na vikao hapa. Vile vikao vinasaidia watu hata kwa uchaguzi, vinasaidia watu kujua familia yao vizuri, vile vikao vinasaidia watu kujuana. Par exemple tunaweza sema Bwana Msambia alikuja, alikuwa hajulikani, hakuwa hajulikani huku Ubembe. Lakini vile alikuja akasema yeye ni Mshiuma, ni Mshalambi. Sisi sote Washiuma wote wa territoire ya Fizi tulimuunga mkono na akapata na majorite, mpaka leo ni mbunge na tena anakuja. Kumbe nawaambia na nyinyi Washiuma ambao mnakaa kama vile pastor mmoja alikuja kuita hapa aseme ni Mshalambe, hafikake kwenye mkutano, lakini anapozeka kandidatire ngoi. Hii bwana, sasa siku ya kandidatire njoo utafika, ndugu zangu munichague. Siku ya maeleksio sasa njoo unafika. Kumbe inabidi wajitahidi wakuwe wanafika kwenye mikutano ya emu abashuuma ambayo inakuwaka inapitika hapa Kananda kila mwaka. Na yule anayejiita ye ni Mshiuma, swati ni Mshiekechi, swati ni Mshalambi, Mshingendo, hayakosea zaidi, lakini sio vizuri. Tafuta mzuri nyumba yako. Kama huko Mshalambi unajitapa huko Mshalambi. Kama huko Mshinkobe unajitapa huko Mshinkobe. Kama huko Mshekechi unajitapa uwe Mshekechi. Ndio vile nataka kuongea.
Okay, asante sana. Na mzee, kuna neno utaambia, neno la mwisho utawaambia watu wasikilizaji wetu wa television yetu hapa?
Sasa
ya kwa vile kwa neno la mwisho kuambia labda.
Neno la mwisho langu ni hivi, nashukuru sana na ujumbe nyinyi mlituletea, na wengine nyinyi walibakia kule nyumbani ama kwa kazi yetu, waendelee kutembelea watu vizuri, wapate kujua asili ya watu vizuri sana, kwa sababu wengi hawajua asili ya watu na japo ni wa ndugu zao. Kutembeleana kuna faida sana, kujuana.
Okay. Asante sana ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, tungekuomba kuwa na sisi pamoja, ungekuomba subscribe hapo chini ili unapata habari mwanzo mwisho. Na kuanzia leo tuseme tunabadilisha jina, iko tena Ngendo, inakuwa ni Nyendo. Kuanzia leo mzee wangu, tunabadilisha hilo jina. Yaani kuanzia leo sasa hivi haiko tena Ngendo, tunabadilisha inakuwa si Nyendo.
Kama undakimanya mbyamanga zaidi bwana Ngendo TV, munyatelele ngulusuku wano program hale mwalimu mkuu wikelele byose byachule batu Isaka Kisangani batu bola mpaka uo buingila uitombwe mpaka buhula hano. Mwalimu mkuu tale yano ayambia campagne ale mbocha imbi bwana Abimba Swedi. Munapata uchu mtu wano mupata byamanga zaidi na lwenge lwa benebene. Ndikumbi lunge lusuku mwatu we program mwatu nyatile mwachongea na kuki mtu idwaye.
Byangeni manga tunapata tushike tu nimero ano mpaka lwa tube amo. Ni twakanya manga. Asante ndugu msikilizaji wa Ngendo TV. Ndio hivyo. Tuko pamoja, mtapata mambo mengi sana tu na mtajua mambo mengi sana.
This is Ngendo TV Online.